Ni siku muhimu ambayo walemavu kutoka Kakamega County wamejumuika hapa pamoja na wananchi wengine kwa ajili ya kufanya public participation ya Kakamega County Disability Bill. Na ningependa tu kushukuru Transparency International, ningependa pia kushukuru Labour Committee ambayo imeipatia hii sheria ya walemavu kipao mbele. Hii sheria tulitamani kuanzia kitambo, umekuwa ni mwendo mrefu sana, lakini leo tunafurahia because it is a historic day. Kutokea hapa tunaomba Labour Committee itakapopitiza na kuangalia katika report writing ihakikisha yale maneno tumewapatia katika memorandum wanaweza kuingiza katika final act ya Kakamega County Disability Bill.
Na nimekuwa sehemu ama nimekuwa mmoja wa wale ambaye tumekuwa tukitengeneza hii sheria, na siku ya leo nimefurahi kwa sababu hii sheria itatusaidia kama kaunti kuangalia kwamba kwa mfano representation ya walemavu ambayo imeweza kuwekwa katika hiyo sheria. Wajua, mara mingi wakati wanasema kwamba tunataka mtu ambaye atawakilisha walemavu mahali popote, let's say kwa committee ama kwa shughuli yoyote ile, unapata kwamba wanachukua tu bila kuangalia ana uzoefu wa kulinda walemavu, anaelewa masuala ya walemavu na pia ana mwito wa kuangalia masuala ama kuhudumia walemavu. So wakati mtu kama huyo amechukuliwa, amekuwa nominated ama appointed kuwakilisha walemavu kwa komiti ama mahali popote, unapata kwamba ukimuuliza anasema kwamba mimi nilipewa kazi, hajui ya kwamba alipewa kazi ya kufanya nini. Kwa hivyo hii komiti itaangazia masuala ya kuangalia kwamba yeyote yule ambaye anawakilisha walemavu mahali popote kwa serikali ya kaunti, basi kuna amehitimu kiwango fulani ambayo itamsaidia ama itakuwa ya manufaa kwa wale watu ambayo anawakilisha.
Mimi kama mwenyekiti niko na furaha kwa sababu tumebaki tu na step moja hapa mbele. Bora gavana wetu aweke mkono kwa hii, tupitishe kwa county assembly na gavana wetu aweke mkono. Nafikiria wale ndugu zetu na dada zetu wenye wanaishi na ulemavu wanaenda kuangaliwa kwa sekta zote, sekta ya kazi, sekta ya afya, sekta ya uwakilishi, kila mahali. Hata wale kwamba hata saa hii wale wenye wanajenga manyumba bila kuangalia maslahi ya walemavu, tunafikiria if any plan comes to this county and it is not favoring people living with disability, nafikiria hiyo haitajengwa. Ni lazima tu hayo masharti yazingatiwe.